BMG pamoja daima.
Niendelee kuwakumbusha kuhusiana na ratiba ya msiba wa mpendwa wetu kwenda kumsitiri katika nyumba yake ya milele. Na mzungumzia Husna Milanzi. Ratiba yake saa 7:30 sharp mwili utawasili pale nyumbani Nyamanoro C, kata ya Ibungilo. Saa 8 ibada, dua itakwenda kusomwa na taratibu za dini ya Kiislamu pamoja na familia. Saa 9 kamili kutakuwa kuna tulizo la nafsi. Saa 10 kamili tutakwenda kufanya ibada nyingine msikiti wa Kirumba. Saa 10:30 mpaka saa 11 tutakuwa Maloloni. Wapendwa wetu sasa inaondoshwa katika eneo la viwanja hivi kwa ajili ya taratibu nyingine.
Jana mimi nilipata nafasi ya kukagua eneo la tukio kule Busega. Niliweza kujionea hali halisi. Ninazo taarifa za kutosha zinazotoka kwenye ile eneo la tukio. Nirudie tu kutoa wito wangu kwamba ajali nyingi zinazosababishwa na madereva wetu zote zinaepukika pale tu madereva wanapoamua kufata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na kuzifata pasipo kushurutishwa na jeshi la polisi.
Asante sana kwa ustahimilivu, kuzikonga nyoyo zenu kwa kuziimbia nyimbo za matumaini, na vile vile pole sana kwa Mwanza Press Club. Huu ni msiba mkubwa sana, hakika historia imeandikwa,
Kwa sababu kwenye eneo la tukio pale tumeweza kuangalia ile barabara ni rafiki, ina alama zote, ina lugha inaongeleka, kwa maana kwamba kuna alama zote sahihi na salama za barabarani ambazo dereva yeyote yule awaye anayeendesha chombo cha moto lazima azizingatie ili kuweza kusafirisha abiria wake, lakini kusafiri yeye mwenyewe pia na kufika katika destination yake akiwa salama.
lakini yote tunamwachia Mola kwa sababu yeye ndiye aletaye na ndiye atoaye. Asante kwa ushirika wote wa taasisi zote ambazo mmeweza kuhudumu.
Mheshimiwa, kuna ule utamaduni na pengine na waziri katoa maelekezo ya kufanya uchunguzi,
Mwenyekiti wa Press Club ya
Ndio.
lakini katika uzoefu wetu ni changanya maji kwa namna mnaenda kwenye msafara wa waziri unakuta hii ni V8 lakini inafuata sijui tala sijui nini, alafu mwisho kale kagari kabovu bovu ndo wanaingia waandishi wale kale kasike niende sasa kakimbizane na ile, pengine huoni kama imekuwa ni ndo kisababishi kile kinachoeleza kwamba waandishi wamekuwa wakipata ajali?
Simiyu, asante vile vile kwa kuweza kushiriki nasi. Umewasafirisha watu wako vile vile kama sehemu ya wawakilishi kutoka Simiyu, Simiyu Press Club. Huu ndio ushirika na huu ndio upendo ambao tunapaswa kuendeleza kama ndugu, jamaa na marafiki.
Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Habari ameelekeza kwamba jeshi la polisi hususan sisi kikosi cha usalama barabarani tufanye uchunguzi na tuje na taarifa zinazosababisha ajali za matukio haya mawili, hili la hapa na la kule Mtwara. Lakini kimsingi niseme ajali zinazotokana na magari ya serikali kwa ujumla wake, sisi tutafanya. Taarifa tunazo za kutosha na kuna mapendekezo mbalimbali ambayo tumekwisha yatoa katika taasisi mbalimbali na mengine tumekwisha anza kuyafanyia kazi. Yako mambo ambayo tumekwisha anza kuyafanyia kazi. Mambo ambayo tumekwisha anza kuyafanyia kazi katika kunusuru maisha ya watu na mali zao kwenye misafara hii ni pamoja na swala zima la utoaji wa elimu kwa madereva wa serikali. Sisi madereva wa serikali tunalichukulia kama kundi mojawapo la wadau wa usalama barabarani. Kwa hiyo tuna program maalum kwa ajili ya kuwafundisha, na katika hili tunashirikiana vema na maafisa tawala wa mikoa na transport officers wote katika mikoa. Wametupa nafasi, tumefanya madarasa kadhaa ya kuwakumbusha sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani madereva hawa, na kuwaambia kabisa kwamba wanapokuwa nasafiri na viongozi ni muhimu wakaangalia usalama wa maisha yao na ya watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo tayari tumekwisha anza kutekeleza hilo, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tumeyapokea. Taarifa zetu tutaziweka vizuri, tutapeleka mapendekezo yetu ambayo bila shaka yatabadili sasa eneo hili la ajali ya magari ya serikali na hivyo kunusuru maisha ya watu. Hiyo uliyosema yawezekana ikawa ni sababu mojawapo, lakini na nyingine kadhaa tayari tutapeleka katika mapendekezo yetu. Lakini nirudie tu, mimi kama kamanda wa kikosi cha usalama barabarani niseme tu, usalama barabarani tumeguswa kipekee na msiba huu kwa sababu mwezi uliopita tarehe 22 hawa marehemu nilikuwa katika mkoa wa Mwanza, nilifanikiwa kufanya nao kazi katika stendi mbalimbali hapa, tukielimisha jamii, tukielimisha makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Walikuwa mstari wa mbele pamoja na sisi kikosi cha usalama barabarani. Kama unavyojua, kazi za usalama barabarani pia zinatakiwa kutangazwa. Zinatakiwa kutangazwa kupitia mpango huu wa elimu. Hakika walinitendea haki katika huu mkoa wa Mwanza. Kazi zetu nyingi ziliweza kufika na matokeo yake nchi nzima katika kumaliza mwaka 2021 tumemaliza salama. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuendelee kushikamana, hizi changamoto nyingine tutaendelea kuzitatua kadri siku zinavyokwenda, na nichukue nafasi kuwapa pole.
Kwa vile waandishi wa habari ni wa muhimu sana katika misafara na katika kuhamasisha maendeleo, ifike mahala kwanza ianzie kwenye vyombo vya usafiri. Huwezi kuwa na V8 yenye uwezo mkubwa alafu waandishi wanatumia hizi hardtop. Hilo liangaliwe, na inapowezekana waende siku moja kabla, ili kuondoa ulazima wa kuwafanya madereva waone wana shinikizo la kuwahi, kwa sababu tumeambiwa chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi. Lakini lingine ni hili ambalo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ni vizuri wizara husika ikaangalia stahiki za uandishi wa habari kwa za kiusalama na za kimaslahi katika masuala mapana. Kwa hiyo tunapoomboleza kifo hiki pia kiwe chanzo cha kuweka misingi inayoendana na mahitaji na mazingira ya sasa yatakayozingatia usalama wa usafirishaji, usalama wa vyombo vyao, usalama wa kufanya kazi, ili hatimaye tuwe tasnia ya habari ichangie kikamilifu katika maendeleo ya nchi hii.
Na meza kuu sasa ni wasaa wa kwenda katika eneo meza kuu. Mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na meza kuu, mtapata mwongozo mzuri hapo thabiti kabisa kuweza kubaki eneo la miili ya wapendwa wetu kwa ajili ya kukabidhi kile ambacho kinapaswa kukabidhiwa hapo.
Haya, tangazo. Wale wawakilishi wa ndugu wa marehemu, tunaomba mkasimame kwenye jeneza. Wawakilishi wawili kwa ajili ya makabidhiano, mkasimame. Kila jeneza wana ndugu wawili tu, wawili. Tunaomba ndugu wawili tu wasimame hapo, ndugu wawili. Kwa wale wengine ambao wamekosa nafasi ya kuaga, bado tunakwenda kwenye msiba kwingine kule kuna nafasi ya kuaga. Kama umeshindwa kuaga hapa, bado tutapata nafasi kule. Ndugu wa Abel Ngapenga, kaka yake, tutakuomba pale, na ndugu wa Husna hatujawaona pale kwenye jeneza kwa ajili ya makabidhiano. Tunaomba sana wale ndugu walioko pale, na katibu tawala wa Nyamagana, tunaomba uchukue majina na uandike hao ndugu tunaowakabidhi. Ndugu hao watakabidhiwa, na pia watakabidhiwa rambirambi, pia watakabidhiwa rambirambi. Ndio maana ni vizuri tukamfahamu ni nani tumempa, na ndugu wanashuhudia kweli ndio yeye waliyomteua. Tunaomba tufanye hivyo wakati viongozi wakimalizia kuaga. Kama hujapata nafasi, bado tunawahi mazishi. Tunaomba viongozi wa dini, madhehebu ya dini, na nyinyi tupate nafasi ya kuaga viongozi wetu.
Utaratibu ni huo katika kumalizia hatua hizi muhimu sana sana kwa familia zetu, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Kwa wale ndugu, naendelea kusisitiza kwamba wafike hapo eneo ambapo mheshimiwa mgeni rasmi yupo pamoja na Meza kuu, naye ana majina ya wale ndugu wateule kutoka katika familia mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa miili ya wapendwa wetu mmoja baada ya mwingine, hali kadhalika rambirambi ambazo zinatoka kwa wadau mbalimbali. Naendelea kuwakumbusha vile vile kama kuna vikundi, taasisi mbalimbali nazo zina rambirambi yao na zinataka kuwakilisha au kuwasilisha, basi tafadhali tuonane hapa ili nikupe utaratibu wa nani wa kumuona na nani wa kumfikishia. Tunaendelea kupokea rambirambi zenu, na mwisho wa siku familia mbalimbali za wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki, basi tutakwenda kuwapatia kile wanachostahili. Niendelee kutoa utaratibu na familia muandike hili kuhusiana na utaratibu wa usafiri. Kabla ya hilo, kuna hili: ndugu wa marehemu wakae nyuma ya majeneza ya viongozi. Nasemea wale wateule, wale viongozi wa familia watakaokabidhiwa rambirambi wasimame nyuma ya majeneza.
BMG pamoja daima.